Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kama ilivyo ada yetu, basi ni siku ya Jumatano na hivi leo basi tunayo makala ya teknolojia. Tunaangazia kuhusu taarifa inayosema kwamba kampuni ya Nissan inazindua mipango ya magari ya umeme na kiwango kidogo cha mafuta kufikia nusu ya mauzo yake ifikapo mwaka 2030, huku mkurugenzi mwendeshaji Ashwani Gupta anasisitiza mpango huu wa kampuni utasaidia kukuza soko lake. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Wiki hii kampuni ya Nissan imeweka wazi mipango yake ya magari ya umeme na yanayotumia mafuta kidogo kuwa nusu ya mauzo yake ya dunia ifikapo 2030, huku uongozi wa juu ukisisitiza hali ya sasa ya kampuni hiyo itavutia zaidi soko lake. Akizungumza na AFP, mkurugenzi wa pili wa juu katika Nissan Ashwani Gupta amesisitiza malengo yake ya magari ya umeme yanaendelea na amesema anakaribisha ushindani mwema kutoka kwa washindani watengenezaji wa magari ya umeme ya Tesla.
We are happy. You know why? Because in 2010,
Tuna furaha kwa sababu mwaka 2010 tulipozungumzia betri za umeme tulikuwa peke yetu duniani. Shukrani kwa wote. Uelewa umeongezeka na hiyo inatusaidia. Tunaamini ushirikiano na ushindani ulio mwema siku zote ni mzuri.
Mwaka jana asilimia 10 ya mauzo ya Nissan duniani kote yalikuwa magari ya umeme ama yanayotumia mafuta kidogo, na imeeleza Jumatatu inapanga aina 23 ikijumuisha 15 za magari mapya ya umeme katika harakati za kufikia lengo la 2030. Inasema itawekeza dola bilioni 17.5 katika miaka 5 ijayo kuongeza kasi ya kuhamia katika umeme ikilinganishwa na matumizi ya trilioni 1 kati ya mwaka 2010 na 2020, ikilenga kuzindua magari ya umeme yakiwa na betri zenye nguvu katika kipindi cha miaka 7.
So I think we are more stronger now,
Nadhani tupo madhubuti kwa sasa wakati kampuni tatu, Nissan, Mitsubishi Motors na Renault, tukikabiliana na ushindani na changamoto zilizo mbele yetu.
pillar which will drive it.
Kote katika viwanda vya magari, makampuni yanaboresha uzalishaji wa magari ya umeme kama Volvo ya Sweden ikidhamiria kuhamisha mauzo yake yote kutoka magari ya kawaida ya mafuta ifikapo mwaka 2030. Pia Honda ya Japan ikiwa na lengo sawa la 2030. Gupta amepinga madai kwamba malengo ya Nissan hayakuwa ya kufanikisha hayo, akisisitiza kwamba mpango wao ulikuwa makini, uliotathminiwa na wenye maendeleo.